Imam Shafi'i anasema ma nadhartu ahadan ala alghalaba, sijakaa na mtu yoyote kufanya naye munadhara wa kunaqish masala ya kielimu. Wa ma kallamtu ahadan illa ahbabtu an yuwaffaqa wa yusaddad, sijawahi kuzungumza na mtu yoyote mazungumzo ya kiilmu isipokuwa utamani na hupendelea kwamba Allah ampe tawfik yule ninayezungumza naye na ajue usawa uko wapi. Wama kallamtu ahadan illa walam ubali bayyana Allahu alhaq ala lisani au ala lisani. Allahu akbar. Mtu yoyote ambaye nimezungumza naye mimi sijali kabisa kwamba haki je itadhihiri kupitia kwa ulimi wangu au ulimi wake. Kwa ajili ya nini ikhwani? Li ajli al-ikhlas. Tazama ikhlas ya Imam Shafi'i, al-ilmu bil mas'alati al-mutahawari fiha, kwamba yoyote mwenye kuzungumza lazima awe na ilmu ya kile anachokizungumza kwa ushahidi wa Qur'an. Ha antum hajajtum fima lakum bihi ilm falima tuhajuna fima laysa lakum bihi wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Haya ni makemeo makubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ahlul kitab kwamba wameingia katika muhaja, wameingia katika hiwar na munadhara kwa mambo wasiyoyajua na mambo wasiyoyafahamu, na wanadai kwamba wanajua au wanafahamu, ili hali ukweli ni kwamba hawaelewi. Fahmu alqawli almukhalif wa dalili, ni kufahamu ile kauli nyingine isiyokuwa yako wewe. Ile kauli nyingine unayoona wewe kwamba ni kauli ya upinzani, umeifahamu ile kauli pamoja na dalili yake. Kwa nini wanazuoni wanazungumza masala haya? Kwa sababu mara nyingi chanzo na sababu ya ikhtilaf ambayo pengine ingelikuwa haipo ni kwa sababu ya kutofahamu maneno yazungumzwayo ni maneno gani, dalili iliyozungumzwa ni dalili gani. Kwa hivyo yale maneno yenyewe yanapozungumzwa, je, wewe ambaye una kauli nyingine mathalan, yoyote yule anayezungumza naye, dai ya mwenzako na kadhalika, umeyafahamu ayasemayo, kisha umefahamu kadhalika na dalili. Hili linakuja baada ya swala la ilmu. Swala la ilmu ni swala zito. Lau sakata fil ilm, lau katika ilmu, masala ya kielimu, lau angalinyamaza kafunga mdomo wake, man yule ambaye la hadha lahu fi, hana kiwango cha elimu kinachomruhusu ya yeye kuzungumza, la qalla al-khilaf, khilaf ingelikuwa ni ndogo mno. Leo tungelikuwa tuna khilaf kidogo sana, kama zile khilaf kidogo zilizopatikana wakati wa nyuma. Lakini leo ukija ukiangalia tuna khilaf nyingi sana, kwa sababu wamezungumza watu wengi na wengi wanaozungumza ambao hawana elimu ya yale wanaoyazungumza.